Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alinena maneno haya, ana wasulahau ummati buraau min atakalluf, mimi na kila ule mwema katika ummati wangu. Ukitaka kujijua wewe ni mwema, buraau min atakallufi, hatujikalifishi kabisa, kila jambo tufanya kwa ule uweza wetu. Na ndio kwenye Qur'ani Mwenyezi Mungu atuambia kutuelezea Mtume, wama ana minal mutakallifina, mimi si katika wenye kuikalifisha. Ndio kaona tukaelezea jana harusi ya Sayyidatuna Fatima. Wewe mwanao huna uweza, hakuna atakaye kulaumu kwamba umeozesha hukuteza harusi. Hakuna aliyeweka sunna ya kuteza harusi, umeruhusiwa, umeruhusiwa kama ulivyoruhusiwa mwanao aolewe na mume mwenye mke wa pili. Na huku pia wao wanawake hukwambia kuoa mke wa pili si sunna, ni ruhusa. Na kuteza pia harusi si sunna. Hakuna kwamba ukiolewa ni sunna uteze harusi, ni ruhusa, wataka kuteza harusi. Lakini hivi ulimwengu sasa hivi tulivofikia ya kurubia sherehe yoyote ya harusi ya wanawake ni haramu, manake hukosi munkar. Sherehe yoyote kiwa watasoma Qur'ani, lakini watatoka nyumbani wameipamba, wataingia kwenye matukutuku nao na wanaume ambao kwamba si maharimu zao, wenye kushika kadi mlangoni ni wanaume. Ikiwa ni maulidi, chama ni kiko, wanawake wataimba masauti yasikizwa na wanaume nde, watoke na wamepamba. Sasa ikiwa ni lobuzi na kondoo ndio usiulize. Wanaume ngasi tutakuwa msikitini. DJ ameniambia kutakuwa na DJ huko, kuna na kameramani, kuna naweza kupigwa picha na nusikia, Allahu yaalam, kwamba kuna watu kazi yao huagizia zile kaseti za harusi ndio wakasagia. Yaani zile harusi zipigwao zile wanawake zile, kisha wao henda kanunua zile kaseti ndio wenyewe hupanda kazi ya kete, angalia wake za watu. Na siku hizi utanena harusi yangu haina kamera. Kila mmoja, hakuna enda tena na yebo yebo harusini. Kila mmoja ule amekuwa na touch screen. Piga tu wewe ujulikane mwenyewe kutukua tena kwa mbali. Mara zikasambaziwa, mwambia mtu bwana, nipe shilingi tumia 500 nikutumie chombo, ukiangalia kinavyokatika. Miskini alikuwa haijui. Kwa hiyo ikurubie harusi takriban zote zifanywao sherehe ni haramu. Kwa hiyo kila ukiwa utaweza usifanye sherehe ni bora. Uchache wa yambo israfu kubwa la yambo, utakuta familia ile ile ifanyao harusi na sherehe zile, wana mgonjwa hospitali miskini hana mwenye kumlipia dawa, wana kijana uketizie ndani ya nyumba hana mwenye kumlipia karo. Ndio hata huku nena karo, sio sisi hamu hatuneni karo. Karo ni ile kuoshea zombo, yani kumlipia fees, school fees. Si afadhali huyu aolewe mume na mke, hizi senti mwenda mkawalipia wale vijana wasome? Nendani hospitali pale ni wangapi jamani walioko hospitali hakuna. Sasa yao kuna watu hawana uwezo wa zaka za fitri. Sasa yao kuna mayatima, wallahi kuna mayatima wanena hawajaliwa kupata hata chupi. Mimi na wewe tukumbuke kwamba kuna siku na siku hata vijana zetu mayatima. Wewe wagangania hizi pesa waziweka kwamba watakuteza harusi, ni haki ni? Tutakwenda kuulizwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sisi akili zetu ni sherehe tu, sherehe tu, sherehe tu, sherehe tu. Lakini mimi ninazo. Kwani ukiambia uko nazo usipoteze? Wala tusrifu inna Allaha la yuhibbul musrifin. Israfu ni kukitumia kitu ambacho kwamba hakina natija bora. Ambia lakini kufurahisha roho. Huko sikufurahisha roho, kwa kuiangamiza, kuifurahisha kwa taa. Wewe kesho utakwenda kupata natija gani ya hilo bonge la harusi uloteza? Una thawabu zimeongezeka, una dhambi zitafutika. Kama harusi yako ina thawabu itakuongezea kwa Mwenyezi Mungu na dhambi itakupunguzia, teza kila siku. Lakini unaenda kujiongezea maasi. Kwa nini usifanye jambo ambalo kwamba lina maana, lina msingi ambao kwamba una mwelekeo? Tutieni akili. Inna fi dhalika La dhikra liman kana lahu qalbun au alqa sam'a wa huwa shahid. Haya tulioelezea inshallah yawe ni ukumbusho wa kutosha, tutanabahini. Maana najua inshallah baada mwezi hunu kutaanda maharusi. Tuweni na akili, na sisi wanaume tusifuate wanawake. Kuna bwana mmoja mke wake alimwambia, haya harusi ya mwanangu tayari. Ehe, sasa kuna si wajua yako takikana, kuna zitu zatakikana, kwani huolewa nzitu huolewa mwanangu? Naambia lakini haitowezekana. Haya, naambia katukua takana kadhaa, kuna na kadhaa, kuna hina part, kuna sijui nini part, sijui kuna nini nini, uandika tule, uandika, uandika, zikafika zitu karibu 93, 93 zatakikana. Umemaliza? Amemaliza. Akamwambia hichi kimoja kikosekana kutakuwa ni itawezekana lakini haitopendeza. Tukafuta, madamu itawezekana futa. Na hichi kingine itawezekana lakini haitopendeza, futa, kafuta, kafuta, kafuta mpaka amemaliza zote. Itawezekana, taoleka lakini haitopendeza. Mwambia basi afadhali ioleke bila kupendeza kuliko kupendeza na hasara zote hizi. Si madamu taoleka hatopendeza, naoleke bila kupendeza lakini kutiana hasara. Sare ya bure bwana. Zitu 93 zimeandikwa na zote kumbe zawezekana harusi ifanyike na zisipatikane hata kimoya. Kitu kiwa shiriki watakalo, shiriki watakalo, shiriki watakalo, watatutia motoni. Na si kwa simimi sasa mfanyie nini bwana? Unajua mtoto ni hoyo hoyo, mtolee sadaka. Wewe uko tayari kumfanyia mwanao furaha ya 300,000, 5, 6 milioni, huko tayari ule mwanao kumfanyia, kumwekea akaunti huko akhira. Kama ulifukulia kisima senti zile, mwanao ameolewa, hakuna ayuao mtaani, lakini ana kisima, humtilia akaunti yake kiyama, tia wallahi, kesho ule mwanao atakuwa kukufurahia, asante babangu. Lakini leo wengi wamefanyiwa harusi hapa, kesho wazazi watakwenda kuyuta. Sababu mzazi ametukua deni huku na huku na huku na huku na huku kufurahisha wewe binti yake. Sasa madeni ya mwendeme ya mwembete, umemuuliza baba una nini? Sijui wallahi, hata nasikia moyo tu bana, sijui nakula nini, naingia hoteli ukula chochote, mmekula madeni, umekula madeni. Sasa ufikiria pressure, huwezi kuyalipa.